Katika jambo amekosolewa na watu wengi, mbona watu wanazungumza wenzio msikitini wasema wazungumza uwani jikoni, wanaume wewe wasa wanaume wanazungumza barazani. Yeye anasema yani napata tabu sana, mmeshindwa kuzijua alaka majazia istiaria, yani majazi istiara hii. Yani eti anasema ile mtu kuzungumza na watu wake tu ndo umefananishwa na jikoni na uwani, kwa kuna alaka pale za kiistiara za kimajazi. Kwa anasema tungekaa mimi naye nikamuuliza, wewe umezungumza mbele za watu, jibu maana ya kusema mimi nazungumza jikoni au uwani na wanaume wazungumza barazani, maana yake ni nini? Sasa zitaje hizo alaka majazia istiaria, alafu na mimi nifungue vitabu vya balagha. Mimi hukunifundisha wewe elimu bwana, mimi wewe sio shekhi wangu Muharram, lakini walionifundisha wajua kama pia hivyo vitu tumevisoma sisi. Sasa wewe lete hizo alaka zako msikitini, upaite uwani jikoni, kwa sababu mtu azungumza na watu wake. Na wewe hapo ulipozungumza ulizungumza na watu gani? Palikuwa pana masalafi hapo, pia si watu wako pia. Kwa wewe umezungumza barazani, mimi nimezungumza jikoni uwani, lakini hoja eti mtu anazungumza na watu wake tu, na wewe ulizungumza na nani? Kuna unapozungumza wewe wazungumza, kuna masalafi pale wanakusikiliza. Hebu lijibu hili jambo vizuri, alafu nikunakishi mimi katika hizo alaka unaosema majazia istiaria, jambo ambalo utaona kwa Sheikh Muharram mapema amepanic, ile maneno yake kujipiga kifua, wanaume wanaongea barazani,
Usiongelee jikoni, mimi mwanaume niko barazani.
amepanic mapema. Tunapata tabu, huyu mjadala utakuwaje mtu mapema kasha panic? Ndio sasa jambo laanza, ndio sasa jogoo la wika, ushaanza kupanic, wajipiga vifua, wanaume waongea barazani, siongea jikoni, na hii yote umepanic. Umepanic shekhe. Mtu ambaye haja panic asemi hivi. Tukwambia Shekhe Mziwanda, nafasi unayo ya kujibu hoja hapo barazani unapozungumza. Wewe usipo katika haki, usizunguke. Alafu unataka mjadala mtu mbili tu, mtu mbili vipi? Wewe umezungumza dini mbele za watu tukae mtu mbili. Wewe nafasi ya kusema umekosea katika hili unayo kwenye hadhara za maulidi na kwenye hadhara zako za hauli na khitma, au kwenye darasa zako au kwenye msikiti wako. Si lazima mimi na wewe tukae. Yakishindikana masharti haya niliyosema, hakuna haja ya kukaa. Jibu, kosoa, ima nitakujibu na mimi nitakosoa, nilipokosea nitakubali nimekosea, na wewe ulipokosea ukubali umekosea. Hiyo mimi nimefungua mlango huo, ikiwa ni miaka 10 twende, miaka 5 twende, mimi niko tayari na hilo, na biidhnillahi taala sisi tutaanza. Yani majlisi inokuja sasa tutachukua moja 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 moja. Ana kebehi nyingi, sijui watu wana shahada za tauhidi rububia na uluhia, una maneno yako mingi ya kebehi kebehi, tunayo, tumeadhibiti. Tutakwenda moja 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 moja, tukipata majlis tutakujibu. Umeweza jibu, usipojibu watajua vijana wako wa tarika kwamba wewe ni fahama au kadha, utaelewa. Umeona, tuweke hapa, si ndio bana? Patosha hapa, patosha hapa. Tumesema haya ni majawabu yetu tu baada ya kutoa namba. Ujibu hoja zetu za mwanzo katika mihadhara ile kwa sura mbili. Kujibu kwako ima umekosea, taraja, au hujakosea, sasa lete hoja zako kwa wasaa tukusikie. Acha kurukaruka, acha kurukaruka, mara wagusa hapa ndani. Taki hivyo. Ukitaraja tutajua Sheikh Mziwanda bwana ataka dini. Na mimi nakwambia huwezi, hilo namaliza, huwezi kuzijibu hoja hizi kwa elimu. Walan tajida ala dhalika sabila. Walan, nimetumia lan, walan tajida ala dhalika sabila. Huwezi katu kuzijibu hoja hizi kwa elimu. Huwezi kuthibitisha madhhabu salafi imeanzishwa karne ya 4. Huwezi kuthibitisha kwamba masalafi au maulama wa kisalafi wanasema anayevuta sigara ni mshirikina. Huwezi kuthibitisha dalili unazozitumia za ujumla juu ya kufaa hiyo bid'a unaoifanya, unazunguka, huwezi. Na kama hilo waliweza thibitisha kwa hoja na maneno ya wanawazuoni, fungua vitabu tuone. Baini wa bainaka kutubun, kati yangu mimi na wewe Mziwanda kuna vitabu vya wanawazuoni. Haya maneno aliyozungumza nani? Imam nani? Imam Ahmad. Bainana wa bainakum ish? Kutub, kati yangu mimi na nyinyi vitabu.